Anakwenda kumkaribisha mwenza wake hapa mbele, tusalimiane naye. Haya, nenda kamlete sasa.
Oh, yeah, kutoka alo.
Kamati ya chakula tujiandae sasa.
Nilikutana naye Kilimani, Nairobi, 2015.
Aha. Kibaridi.
Kibaridi cha asubuhi, kijua fani sio kikali saa 5.
Waambie wewe.
Oh, Nairobi 2015. Nikamchagua yeye katikati ya wenzake watano. Ah, nikampa nio namba Mungu nikampa. She's my number, namba moja.
Aha.
Nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. Now she's my number, namba moja. Yani namaanisha kwamba ndo tushawana,
Ndio kwambaje? Mlete mbele huko.
tushawana.
Amempata bwana. Akina mama chapa vigeregere. Njoo naye ndugu yangu.
Na hamu mwenzenu, na hamu kuyahadithia, na hamu tena, na hamu kuyasimulia.
Wahadithie hao. Wacha we.
Utani kama utani, tulianza kimasara, sikudhani.
Wacha we.
Liwalo na liwe, leo namtangaza, sitaki nishauri, namtangaza
Mtangaze tu. Liwalo na liwe. Yuko wapi?
huyo
Eh?
huyo hapa huyo ananipenda.
Eh bwana.
Sijarau kwa ndugu yenu, ni mapenzi nayopatiwa. Mwana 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 mwana. Hello baby, unajua siku kuu ni leo.
Cheza naye kidogo ndugu yangu. Cheza naye.
Hello baby, unajua siku yetu leo.
Siku yenu hii.
Hello baby, unajua nakuoa leo.
Wapigieni makofi tafadhali.
Hello baby, ile keki twaikata leo.
Hello baby, baby. Mwambie huyo.
Hello baby, baby, baby.
Cheza na mwenza wako. Kazi ipo.
Aha,
Ulikuwa wapi anamwambia?
aha. Ulikuwa wapi wakati nalia na mapenzi?
Mpigieni makofi na vigeregere.
Ulikuwa wapi wakati silali na usingizi?
Wacha we.
Ulikuwa wapi wakati nashindwa kula chakula? Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa?
Mbona nini?
Mbona umechelewa? Mbona umechelewa? Mbona umechelewa? Mbona umechelewa?
Tuimbe wote sasa hii hapa.
Kama sinamaliza kurasa kukusifia,
Siwasi.
sinaiona BASATA wakinifungia.
Asante studio. Power power naishiwa. Jamani nyie, karibu tutambulishe. Eh bwana, mmemwona gentleman pale pembeni? Mmemwona? Karibu sana.
La kwenu tena. Sasa hivi ningependa kumtambulisha mume wangu mtarajiwa ambaye ni rafiki yangu ambaye kila kitu tunaongea pamoja, ni kipenzi changu. Namuita kwa majina mengi ambayo siwezi kutaja hapa. Ni yeye tu ambaye namuita. Huyu hapa anaitwa Israel Pagta Center kwa majina yake. Ndio mume wangu mtarajiwa. Sauti. Jamani, mchumba wangu huyu hapa. My best ndo huyu hapa. Huyu ndo kila nikimwangalia yeye ndo anipa tabasamu hata kama amenikasirikia tabasamu ndo ya. Kwake. Kama leo nilipokuwa napiga picha, wapiga picha walikuwa wananiambia smile smile, kwa hiyo nilikuwa nafikiria yeye sura yake anavyonisimailia. Nikawa natabasamu.
Kwa hiyo tunasubiri Mungu atuunganishe. Huyu hapa ndo mchumba wangu.
Mama Mary, tunakuomba hapa mbele. Mama
Kitu ambacho kilini kwa Tasinda, alikuwa anapenda sana mambo ya Mungu, ndio kilinifanya nimuone ni mtu sahihi kwangu. Kwa hiyo siku ya leo nimependa kitu cha kwanza kabisa kabla ya vitu vingine vyote, kuna alikuwa naomba Biblia ya Kiingereza, ajifunze Kiingereza kupitia Biblia. Nilisema kwamba nitampatia. Kwa hiyo nampa Biblia hii. Sasa nakupa Biblia hii hapa. Tukigombana akasome kwanza hii Biblia ndio uongee na mimi. Ukija unapoenda kazini soma Biblia. Ukiwa umekwazika au vyovyote vile Biblia. Nakabidhi Biblia hii.
Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbi?
Na kuna kitu alikuwa anakihitaji sana. Kwa hiyo nimeona kwamba nimpe zawadi hii asiwe na sababu ya kutoka kwenda usiku kwa marafiki zake kusema kwamba naenda kucheza game. Kwa hiyo nimeamua kuileta game nyumbani kwangu ili asiwe na kisingizio.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake.
Shangazi, njoo wabebe zile zawadi baada ya kupiga nazo picha. Kuna mtu aliomba ile nimekuchagua wewe irudiwe, si ndio? Nilisikia kule meza ile nyuma kule Edi chapa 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 chapa. Bwana na bibi harusi watarajia mkapate chakula zetu. Diana, mchukue mwenza wako nendeni mkapate chakula. Twende zetu. Nakupenda Woo! Malaika wa moyo